Ngoja nikwambie, katika vizazi vyote vilivyotangulia duniani hakuna kizazi chenye bahati mbaya kama hiki kizazi kilichopo leo. Ni kizazi chenye bahati mbaya kuliko kawaida. Unasema kitu gani? Angalia, roho ya mpinga Kristo ndio iko ndani ya watu, alafu ile roho inajisema ni Kristo. Hiyo roho inapinga Kristo. Haipingi Kristo kwa maana ya kukataa Yesu asiabudiwe katika mfumo wa wanadamu, ila inapinga kutokuwajibika kama Kristo anavyotaka watu wake wawajibike. Ile roho inapinga, na ile roho haiko kwa wapagani, iko kwa Wakristo ili wapinge wasimtii Mungu. Inamchukua Mungu kama sanamu. Angalia sanamu ambayo inachukuliwa ndani ya maisha yako. Yesu akaionyesha hiyo sanamu ambayo inalala na kila mtu nyumbani kwake. Hata hapo ulipoketi umeketi na sanamu, na hiyo sanamu inanena maneno kama kinywa, ni kama kinywa cha Mungu, kumbe ni kanwa la yule joka. Hiyo sanamu, kila Mkristo ana hiyo sanamu. Ndio maana Yesu akaonyesha ili hiyo sanamu iondoke, akasema kadhalika mtu asiacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa nini? Kama akija na vyote amebatilika, maana anakuja na sanamu. Angalia hiyo sanamu, acha nikuonyeshe inayopinga Mungu asionekane na Mungu asiseme. Nikamwambia mtumishi mmoja juzi, wiki iliyopita, nikamwambia ogopa Mungu akisema. Kamuulize Ayubu. Ayubu alijificha kwenye kichaka. Ilikuwa ni muda wa jioni, saa 1:30 kuelekea saa 2 za usiku. Mwezi ulikuwa unapoteza uangavu wake kwenye mawingu kama vile mvua inataka kunyesha. Ayubu alikuwa amekaa pale na ndugu zake walikuwa wametoka kumfariji, wakina Elifazi Mtemani na wakina Elihudi. Walikuwa wamerudi, wameshatoka kumshawishi kwa maneno na kumpa mithali kadha wa kadha. Wakaondoka. Ayubu akabaki kwenye majivu, alikuwa amekoka moto. Na wakati huo Ayubu yupo, hata Ibrahimu hajazaliwa. Ni miaka mingi kabla ya Ibrahimu. Alikuwa ameketi peke yake, hakuna mtu wala mtoto wala sauti ya ng'ombe wala sauti ya mbuzi. Hapakuwa na sauti, hata umeme haupo, hakuna kiwanda, ni giza, hakuna jirani. Maana katika himaya ya mji wa Ayubu, Ayubu alikuwa nani? Alikuwa amemiliki mahekali ya mashamba. Kwa hiyo alikuwa anakaa peke yake, hakuna jirani karibu. Ule ukiwa wa jioni, mvua kama inatanda namna hii. Ninakwambia mambo ambayo ninayaona katika roho, sikwambii historia. Ninakwambia uhalisia ulivyokuwa. Maana roho ndiye anayenena. Ninanena huku naona kilichokuwepo. Ninakwambia wewe mwanadamu usiyejua kitu, ambaye una sanamu inamzuia Mungu asionekane. Hiyo sanamu inamzuia Mungu asiseme ndani yako. Inafanya kazi kupinga vitu viwili, Mungu asiseme na Mungu asijitokeze. Hiyo sanamu, sanamu ya mpinga Kristo. Giza likatanda.
Mwezi ulikuwa unatokeza ukapotea kwenye mawingu, ikatanda kama mvua inataka kunyesha. Ghafla yale mawingu yaliyotanda meusi, ukaja upepo mkubwa sana, unaitwa upepo wa kisulisuli, ukatanda angani, ukazunguka kwenye kile kimoto, kwenye kile kiota ambacho Ayubu alikuwa ameketi kwenye majivu. Ule kimbunga kikazunguka, kikaenda kwenye mawingu, kikayapeperusha mawingu yale ya mvua, uangavu ukatokea angani. Mungu akasimama angani, akamwita Ayubu, Ayubu! Akasema mimi hapa. Angalia, ngoja nikuonyeshe kitu. Bwana alipomwita Ayubu aitike. Angalia kitabu cha Ayubu 41. Angalia, acha tuanze Ayubu, nikuonyeshe tu kidogo. Ule mstari wa sura 38, ule mstari wa kwanza. Baada ya hizo ishara zote na hizo dalili za mawingu, ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Ayubu anajibiwa. Ndio maana Bwana mchana akanambia, waambie hawa watu wakale chakula, hawezi kuyapokea maarifa yangu. Mungu hakusema ulokole wala hakusema kuokoka. Ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Anasema kwenye nini? Kwenye upepo wa kisulisuli unazunguka, umeyatosha mawingu yote, Bwana akatokeza na uangavu wake. Ayubu akamuona macho kwa macho, akasema kumbe huyu ndiye Mungu, nilikuwa nasikia tu habari zake. Mungu akaanza kutiririka kumweleza. Angalia kosa la Ayubu. Ayubu alikuwa na kitu kinachoitwa sanamu, ambayo leo inatesa walokole. Sanamu inamzuia Mungu asiseme. Na Mungu anaposhuka kushughulikia sanamu, kila mtu anakumbatia sanamu yake. Usinipigie sanamu yangu. Hii sanamu ndio nikiondoa na kufa. Hii sanamu ndio inanipa maisha. Unataka kuiondoa? Hakuna sanamu. Naongea na dunia nzima. Dunia nzima kama mnanipata, kama kila mtu ana sanamu. Na ni heri wapagani ambao bado hawajaijiliwa na neno la Kristo. Ni heri yao. Ni rahisi kupinduka. Yesu, ndio maana Yesu alipoziona hizi sanamu kwa watu wake akasema makahaba na watoza ushuru watawatangulia katika ufalme wa Mungu, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza nene. Huyu anayeongea ndiye aliyetuokoa. Anasemaje? Makahaba na watoza ushuru watawatangulia katika ufalme wa Mungu, alafu wana wa Mungu walioandaliwa ufalme watatupwa katika giza nene. Wapi? Jehanamu. Kwa nini? Sanamu. Kazi kubwa ya sanamu ni kumzuia Mungu asionekane na Mungu asinene. Kwani unanielewa? Kuna kitu kinaitwa kujipenda. Ayubu alikuwa anajipenda. Kujipenda hakutokani tu na neno kujipenda, kunatokana na maisha. Maisha ndio sanamu. Huwezi kujipenda bila maisha. Maisha ni sanamu. Dunia yote isikie haya maneno, maana Bwana wa majeshi amelijia kanisa lake na ananena na hizo sanamu, maana anajua huwezi kusikia, lakini Bwana anaiambia sanamu.
Maana sanamu ndio imetawala maisha yako. Hayo maisha unayoyapenda ni sanamu yako. Maisha baada ya maisha haya yanaitwa maisha ya umilele, ni kwa Kiingereza everlasting life. Haya maisha ni sanamu, ndio maana yanakoma. Yakisha koma, ni sanamu linatoka, linasema oh, hilo limwili limekufa, hilo limewekewa pamba, hilo limwili linanuka, linapuliziwa perfume, hilo limwili hilo limetupwa kwenye mochwari, hilo. Maisha yanasomea. Kama ni mama amekufa au baba, maisha yanaondoka, yanakimbia, yanakwenda kwa ndugu. Mali hizi, mali za marehemu ni za kwangu, maisha hayo. Hizi mali za watoto gawaneni. Mjane anaachwa mali, lisanamu linatembea tena, linamtaka mtu mwingine tena, liende likamdanganye hilo. Na wewe baba yako ameshaondoka, amekufa huyo. Gombanieni mali, gombanieni, gombanieni maisha. Wakati huo mnapita niagieni, niagieni. Mmemwekea pamba kwenye mapua. Mlivyo wajinga, mnampa na sanda. Sanda ambayo kwenye maisha yake yote hajawahi kuiona. Sanda. Nani hapa alishawahi kuvaa sanda? Sanda ndio itakuwa vazi lako. Hutakuwa na hata nyumba yako, hakuna mtu wa kukuzika kwenye nyumba yako, hayupo. Kuzika nyumba yako usiku mtokee kama limzimu. Nyumba hiyo, nyumba itakiwa watu waipige bei. Mpuzi nini? Na hata kaburi. Umejenga nyumba ya thamani nzuri, umeingia na mkopo benki, umekopa kwa ajili ya nyumba, hujawahi kukopa kwa ajili ya injili. Mpuzi wewe. Wewe! Huoni haya, huoni haya. Miaka yako ni 70. Huoni aibu? Hapa sio kwenu. Hapa sio kwako. Ona aibu, ona aibu wewe. Sanamu, achia maisha ya watu wa Mungu. Ona aibu. Sijui ya muoni, sijui ya mfunuliwi, sijui giza ni giza gani hili. Sijui. Wasivyo na aibu ndugu za marehemu wanampeleka ndugu yao makaburini, wanamwacha humo. Halafu wanaondoka, wanatena walivyo washenzi, wanatupia na mchanga. Yaani zawadi ni mchanga. Hakuna anayetupia 10,000. Ulishaona mtu ametupia 500,000 kwenye kaburi? Mjinga nini? Nikupe 5,000 ya nini? Wewe ondoka na mchanga bana. Wewe si mchanga tu, nikupe 10,000 ya kazi gani? Nilishwahi kuona msiba mmoja, marehemu amewekewa suti kama hizi za kwangu nzuri na kama hizi za Yusufu alizovaa, safari suti akatandikiwa. Marehemu aondoke na nguo zake jamani, japo chache. Lidogo la marehemu likaja likawapiga chenga, likaenda likatoa suti zote, likaenda kuzificha kwenye kichaka. Marehemu akaondoka bila hata suti, sijui atavaa nini huko, sijui alivaa nini. Jamaa halina hata aibu. Ilipofika saa ndugu za marehemu wadogo zake waje wamwage, likachukua tu mchanga, likamwambia ndugu yangu nenda, zile suti navaa mimi. Sasa wakishampeleka malaoni jioni, wanamwacha gizani peke yake, hata wamhurumii. Mbona mhurumiagi jamani ndugu yenu? Yaani nyinyi mnakuja kulala kwenye nyumba kabisa, mwenzenu mnamwacha kule peke yake. Kweli huo ni upendo kweli? Hebu ni mke wako kabisa ulikuwa naye kitandani, mume wako kabisa, unadiriki kabisa kumwachia mchanga na kumwachia na sanda, afu unamwacha polini peke yake. Na siku ukibahatika kupita makaburini unafanya hivi. Yaani makaburini jamani, makaburi unakimbia. Ukikutana na mtaa na nyumba unasema afadhali taa zinawaka hapa, ila kule makaburini kuna tisha. Lakini ndiko wamelala watoto wako na mke wako na mume wako na shangazi zako na baba zako wamelala.
Alafu unagombania, unarudi haraka haraka, jamani, ingieni ndani, ingieni ndani, ingieni, kaeni ndani jamani. Hata chumba cha marehemu kinatisha, lakini nitajitahidi tu kulala. Hebu mkalale naye wale mke wa marehemu akalale na dada za mawifi zake kwenye kile chumba. Baada ya wiki wanasahau. Mwanadamu sanamu, maisha sanamu, unatetea sanamu, unayakataa maisha ya baadaye ya umilele, unang'ang'ana na sanamu. Ile sanamu ya Ayubu ilimfanya Ayubu asimuone Mungu. Mungu akaiua sanamu yote, akamwambia shetani, kauwe hiyo sanamu. Mashamba sanamu, nyumba sanamu, mke sanamu, watoto 7 wa Ayubu wa kiume sanamu, na mabinti zao maumbulao sanamu. Piga sanamu zote. Sasa Mungu akabaki kwenye anga. Haya, Ayubu niambie, sanamu hakuna hata sanamu moja. Kwa ulikuwaga unatoa sadaka kwenye sanamu. Unatoa sadaka kila siku, ng'ombe 7 na kondoo 7. Unatolea sanamu. Haya, sanamu nimeziua. Haya, niambie, wewe unasemaje? Angalia Ayubu alichokisema. Basi ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Basi jifunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno, nawe niambie. Ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Sema basi kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeimarisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyoosha kamba juu yake, misingi yake ikajazwa juu ya imejazwa juu ya kitu gani? Imekazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeiweka jiwe lake la pembeni, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha? Au ni nani aliyeifunga bahari kama kwa milango, hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni? Mungu anamuuliza Ayubu maswali ambayo yanahusu nguvu za Mungu na uumbaji wake na uwezo wake, ambayo hakuna dunia inaweza kuhubiri haya maneno, wala hakuna mchungaji anayeweza kuyahubiri. Mungu anajitamba kwenye dunia yake aliyoitengeneza mwenyewe. Haya sema, ule mstari wa 18b. Haya sema, ikiwa unajua hayo yote, iko wapi njia ya kuyafikia makao ya nuru, na giza pia mahali pake ni wapi? Mungu anamuuliza Ayubu maswali mengi. Ukienda 69 anasema mstari wa kwanza, je, wajua majira ya kuzaa kwao mbuzi mwitu walio majabalini? Wewe unajua? Au waweza kusema majira ya kuzaa kulungu? Kulungu unawajua? Unaweza ukajua majira yao wanazaa lini? Mungu anamwambia Ayubu, mpuzi nini wewe? Anasema na mtu aliyeondolewa nyumba. Mungu anasema na mtu aliyenyang'anywa mke. Mungu anasema na mtu aliyenyang'anywa watoto. Mungu anamwambia mtu aliyenyang'anywa mashamba. Mungu anamwambia mtu aliyenyang'anywa mbuzi na ng'ombe na wafanyakazi zaidi ya 1000. Mungu amemnyang'anya. Bado Mungu anamuuliza, niambie kama una ufahamu. Niambie kama una akili, kamnoe, nenda ukamloe mamba kwa ndoano yako kama unaweza. Kamfunge basi kwa kamba, umlete hapa nione kama wewe unaweza, kama wewe ni mwanaume. Mungu anamuuliza mtu kama wewe ni mwanaume. Anamtafakarisha vitu ambavyo mwanadamu hawezi kuvitafakari. Kulungu, nani anaweza kumtafakari kulungu anazaaga lini? Mungu anamuuliza mwanadamu. Mungu akisema wewe, Mungu akisema wewe, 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 acha choyo. Jana Mungu ametangaza kununua kamera 2 za milioni 10. Watu wakaishia kuchanga milioni 1,200,000. Mungu anasema, kwani na watu hapa? Kwani wanajua Mungu anachomaanisha? Kwani wanaelewa? Mungu yuko zaidi ya ufahamu wako, maana wewe ni kakiumbe kake kadogo sana. Wewe unamtania Mungu kwa sababu humuoni. Unayatetea sanamu yako, sanamu yako.
Sanamu, mke wako sanamu, watoto wako sanamu, nyumba yako sanamu. Ukifa sanamu zinakuzika na zinakuacha malaloni. Sanamu zinagombania urithi na mirathi, na kesi zinaendeshwa mahakamani. Kesi za mirathi zimejaa kwa sababu sanamu zinataka maisha.